Wa
Rada Igo, unafikiria nini?
Unajua mbona ukinunua token za pesa kidogo huwa zinakawia kukuja?
Ai, na mbona huwa zinakawia kukuja?
Si ni juu wanakuchekelea kwa ofisi zao.
We si bure demu yako kana kiuno ngumu kuliko maisha.
Wase, ati nimesikia chief anatembea akishika watu waendi shule.
Eh, kwetu walikuja nikawaambia mimi ndo babangu.
Ai, mimi siwezi enda shule juu babangu alifika class 6 pekee.
Walai, heri babako. Usikie babangu alikoma class 4 miaka 8 juu ya uji.
Mi hata babangu hajui shule ni nini.
Ai, na huwa anaenda kazi kweli?
Eh, mbona?
Walai, huyo huwa ananyoroshwa kiboko. Najua huwa analipwa na masumuni.
Uzuri tukikunywa pombe mimi na yeye, mimi ndo huwa nambeba.
Nikuulize Kinoti, mtihani zinakuanga za nini sasa?
Ai, kwani ulikuwa unataka wanafunzi wafanye tizi?
Tungekuwa tunapewa Biblia tuwape kama mtu ameelewa hesabu.
Wasee, ndo huyo chief, tuwepeni.
Nyi vijana, mnadhani uwanja ni ya kukimbia kimbia?
Cheki umse, wewe wenzako akisoma vitu zingine, wewe ulikuwa unasoma Fruits of the Holy Spirit.
Huu ni kama kona connection na ile nyoka ilidanganya Adam and Eve.
We wengine wakibishania shamba, wewe uliona mkokoteni.
Hapo baadaye.
Ati nimesikia tena leo umeharibu vitu za wenyewe kwa soko.
Ai, vitu gani hizo man?
Umeanza kukua na kichwa ngumu kama babako, si ndio?
Mbona unapiga kelele kijiji mzima?
Ati kijiji mzima? Kwani unaona kama mosque?
Kijana, fuata damu ya babako, sawa?
Sawa mzae, alafu si unipe hiyo mzinga.
Shika kijanangu.
Jaribu nikuue na kuanzia kesho utaanza kwenda shule sasa.
Ati shule?
Hebu toa hiyo ulevi zako hapa.
Acha mimi niende mpigane.
Baba mlevi, mtoto mjinga.
We mzee nyamaza. Ako wapi huyo Igo, Kinoti na huyo Timo? Leo lazima niwafundishe adabu. Na shule lazima waende.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.